Jina naitwa Alfred Daura, mimi ni mzaliwa hapa Nakuru. Tunang'ang'ana pale ndani kujitafutia na kutafutia familia yetu. Ndugu yetu hapo ndani ameingia kujitafutia ile kitu kidogo. Ile vile ambavyo alitoka hapo ndani, maskari wakamfuata nje na wakamtoa mpaka kwa ploti, kwa nyumba ndani, na wakampea viboko. Wamemchapa, wakamuumiza, wakamleta Bondeni Police Station. Bondeni Police Station wakamkataa, wakarudi na yeye. Tukakuja hapa kuwauliza tu kwa usalama, mtu wetu ako wapi? Manake hatujaguza kitu ya mtu na hatuguzi mali ya mtu. Hatuguzi mali ya mtu.
Amekamatwa lini?
Alikamatwa juzi. Alikamatwa juzi saa 4 mchana. Leo kuanzia jana tumezunguka, tumeongea nao, hataki kutusikiza. Hatuna haki, hata tuko na MP na tusaidii. MP wetu TM Gikaria umelala. Umelala Gikaria. Gikaria umelala kabisa. Umetuachilia sisi kama vijana tunauawa tafadhali. Tunauawa. Tunaomba tu tupate haki, watupatie hata kama ni maiti, twende tuzike. Twende tu tuzike. Alishikwa juzi saa 4 asubuhi, ilikuwa Saturday. Saturday saa 4 na maskari walikuja mpaka nje. Wanajiita ati ni hao ndo majenzi na wako na rungu. Marungu na wanatoa mtu kwa nyumba. Sisi sasa tuongee tu kwa ukweli. Sisi mpaka crime imepungua huku area yetu. Jua hiyo kazi ya Lakeside. Mbona wasituruhusu tuingie tutafute, tujitafutie?
Ama wampeleke jela.
Sisi hatuguzi kitu ya mtu, na kama wangepiga Brian wangempeleka jela.
Yes.
Tumchukulie hapo.
Tunajua sheria, tunajua sheria.
Lakini wanammaliza, wanatuambia twende tumtafute juu ya maji. Hiyo ni nini?
Hadi atakuwa amefloat,
Hiyo ni nini? TM tusaidie. Susan Kihika, tunamalizwa.
Wanatufunga miaka 8 kwa sababu ya samaki.
Tunamalizwa. Tunamalizwa TM. Tusaidie.
Mheshimiwa Flamingo MCA, na mimi niko hapa kutetea haki za kila mtu kwa sababu hawa watu wanichagua ndio niwatetee. That is why ninataka kunatetea ile familia ipate haki yao, ipate mtoto wao akiwa mzima. Ya kila Mkenya inaweza kutekelezwa vizuri, na tunataka Brian ambaye tumesikia Game Park ambao walimchukua juzi, tunataka kuhakikisha ya kwamba Brian ametolewa because hii issue ya abduction ambayo tunasema kila siku katika Kenya, hii si ile Kenya ambayo tulikuwa tunataka. Sisi tulikuwa tunataka Kenya ambayo iko na uhuru, na kama mtu amefanya makosa yoyote, kama ni huyo kijana wetu ambaye anaitwa Brian, tunataka ashikwe na apelekwe polisi na hata apelekwe kotini, lakini si kushikwa alafu anafichwa na game park. Kwa hivyo KWS tunaomba hii samaki ambayo imekuwa hapa katika game park, watu wengi huwa wanazitoa, na wakati vijana wadogo ambao wanaenda kutafuta samaki hata ya kukula peke yake, mnaenda mnawashika. Sisi tunataka haki ya vijana kama zile haki za wale watu wengine ambao wanateka samaki hapa katika Lake Nakuru, ambao washikwi na samaki mingi zinatolewa hapa zinapelekwa Kisumu, zingine zinapelekwa Nairobi. Alafu wakati vijana wetu wameenda kuchukua hata samaki kamoja, wanakimbishwa na polisi, wanashikwa, wanaenda wanakuwa tortured. Sasa nasikia Brian alishikwa jana na akakimbishwa akatoka kwa fence ya game park, na pia wakamchukua, wakarudi wakamkimbisha, wakamchukua, wakamrudisha huko ndani. Wametafutwa na watu wao, ametafutwa polisi zote Bondeni, ametafutwa Central Police Station, hajapatikana. Ile kilio ambayo iko na ile familia, tunataka haki ya Brian na haki ya familia yao ipatikane, kwa sababu Brian ni mtoto wa mama na ni baba wa watoto wake na anagojua. Kwa hivyo kama amefanya makosa achukuliwe, apelekwe polisi na hatua ya kisheria ifuate mkondo yake. Kwa hivyo we demand Brian akiwa mzima vile alivyoshikwa. Thank you so much.
Mko na uhakika yuko tu hai ama yuko wapi basi?
Hatuna uhakika kama ako uhai kwa sababu amejaribu kutafuta polisi zote na game park hapa, they are the only people wenye wanaweza tuambia kwenye Brian alienda. Kwa hivyo we really don't know whether kama ako uhai, na uliona kisa kama ile ya jana ilitokea pande ya Molo ambaye activist mmoja Raymond alishikwa na akauawa. Akauawa usiku alafu tunapata mwili. So we need to see, tunataka kuona Brian akiwa mzima. So game park uko na kazi ya kutupea Brian, na polisi mmefanya kazi yenu vizuri, nyinyi ni walinda usalama. Vile mmekuja kushika doria katika mtaa, sisi tunafurahia sana, but our child Mr. Brian lazima apatikane.
Eh?
Tueleze mbona tuko hapa leo? Kwa majina, endelea tu.
Niseme jina yangu?
Endelea tu, sema tu polisi.
Kwa majina ni Eric Ng'ang'a. Tumekusanyika hapa KWS hapa Manyani.
Tumekuja kutafuta kijana wetu ambaye alishikwa Friday, na tangu Friday tumejaribu kutafuta mochari, tumeenda hospitalini, tumeenda kila mahali hapa Nakuru East yote tumetembea, hatujapata huyo kijana. Ndio maana tumekuja leo huku KWS waweze kutuambia wamechukua peleka kijana yetu wapi, na kama wameua kijana yetu tunataka watupie mwili yetu, twende tuzike mwili yetu. Basi tena jambo nyingine nataka kusema hivi kwa Mheshimiwa David Gikaria, sisi watu wa Nakuru East tunaumia sana. Polisi paka polisi wa nje wanatuhangaisha huku nje, wanakuja wanatushika kwa manyumba, wanatuharass, wanachukua pesa mingi huku. Kama KWS walikuja kuchukua kijana kwa nyumba on Friday. Ati kesi ya samaki ilimfunga. Kesi ya samaki sasa tukishikwa ni 800,000, 400,000, miaka 4, miaka 3, miaka 2, na hujaua mtu mheshimiwa.
Na hujaua mtu, hujaua mtu, unajitafutia.
Sisi tunajitafutia, tunaendaga pale kutafuta chakula, hatuendangi kuua wanyama yao, hatuendangi kufanya chochote. Kama ni wanyama mbele ya Mungu, tuko tayari washike mtu yote ambao anaenda kwa ya samaki, wamwangalie kama amechukua simba ama amechukua mnyama yeyote. Na kama wanyama wanauawa hapa hivi, wale wanaua wanyama wako wapi? Mbona sisi tunauawa? Mbona sisi tunashikwa, tunapotezwa?
Saa hizi
Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, tunaomba tusaidie. Serikali yako wametuumiza.
Saa hizi sheria
Watupee kijana wetu! Wauaji! Atupe! Askari wana watu bila sababu. Watupe Brayo!
Hakuwa ameenda kuiba, wanampiga kwa nini?
Wamempiga kando ya fence na gemu.
Haonekani, hiyo si poa. Hiyo si poa.
Wakumpiga ndani ya gemu.
Hajafanya
Askari hawajafanya vizuri. Watatutesea watoto.
Acha kuua vijana. Acha kuua vijana. Abduction is a crime. Tumeacha kuiba, mayu tumereform, tumeacha kuiba, hatufanyi confirm, lakini tunaingia kuvua samaki, tunashikwa na pigwa bondi ya 400,000. Na ni kitu yani aje? Samaki ni nini? Si chakula. Ingekuwa inaua na tumekula hiyo siku zote tujakufa. Tunaacha kuiba, tumereform. Tuingie kwa maji, wanatuumiza. Watuchape na mapapai tukiwa uchi, watuingize kwa maji, watunyoe. Washa moto, tunawasha moto. Watuambie kama alimuua, watupe mwili yake kama alimuua, tupe mwili yake. Tunataka Brayo. Tunataka tujue.
Hey, me, I think they should go home now.
Moshi, moshi, moshi.
Afisa, haki kwa kijana yetu haki. Kijana yetu hakukuwa mwizi. Kijana yetu hakukuwa mwizi wa bunduki. Kijana yetu hakukuwa mwizi, hakukuwa mwizi wa bunduki. Oye, samaki, kila samaki ndugu yetu tumpoteze. Kila samaki, chakula ya tumbo, chakula ya tumbo, chakula ya tumbo, kwani sisi hatuna tumbo? Sisi hatuna tumbo.
Tunauliwa. Watupatie kijana wetu twende. Watupatie kijana wetu twende. Hatukuzi mali ya mtu. Hatukuzi mali ya mtu.
Hatujakuja kuongea, tumekujia Brayo.
Jana tuliongea wakatufanyisha mambo hakuna. Leo tunataka Brayo.
Watupee kijana yetu hata kama amekufa. Watupee kijana yetu hata kama amekufa. Sawa. Watupee kijana yetu hata kama amekufa.
Tupate tu mwili.
Samaki ndio tunatoa hapa. Wanafaa wanatupea kijana yetu watuambie hata tunasemaje? Wanafaa wanatupea kijana yetu hata kama amekufa, watupee kijana yetu. Kijana yetu si pocha, ni samaki, si ati wajui, unaona? Wanafaa watupee kijana yetu. Hebu ongea hapa. Amekufa tumzike.
Juzi aliongea vibaya, juzi aliongea vibaya. Ati tuingie tumtoe kwa maji ata float. Aje, watupe Brayo, watupe Brayo, hata kama kwa tupatie Brayo.
Hata kama amekufa watupee.
Kwa majina naitwa kwa majina
Wanataka kutunyongea hadi mwili. Watupe Brayo. Watupe Brayo. Wanataka kutunyongea hadi mwili. Hadi mwili. Tupeni Brayo. Tupeni Brayo. Tupeni Brayo.
Alishikwa Njawaya,
Injawaya. Injawaya hapa Kisumu ndogo, Injawaya. Kisumu ndogo hapa Manyani, Kivumbini Ward. Tukiona hivyo namshika hivi. Hivi hivi. Live mchana watupee Brayo.
Walimkimbiza wakashindwa.
Maliza wote. Kila siku ni kutupiga, hatuna kazi, tutafanya nini? Hatuna kazi, hiyo ndio tunafanya na tuibi, watupatie Brayo.
Majenzi wamekuja kuua baada wachunge wanyama.
Watupe Brayo.
Kwa majina naitwa Kennedy Wamalwa. Mimi natoka Nakuru East. Tumekuja hapa Nakuru KWS Manyani kutafuta mwili yetu.
Wenye walimuua jana.
Hatujue, mtuambiwe mwili walimuua, walichukua mtoto Friday kwa nyumba, wakamrudisha kwa waya, tukimwona live, wakampiga, wakamchukua, walipeleka, sijui tumpeleka wapi.
Wakamkatakata.
Kutoka Friday hatujamuona.
Ama jenzi wamekuja vita.
Sasa tunataka sisi tuambiwe wamempeleka wapi, kama amekufa tupewe mwili sisi tuzike.
Ama jenzi ni kama wamekuja vita.
Hiyo ndio jambo letu. Na jambo nyingine kwa mheshimiwa wetu David Gikaria Nakuru East, tunaomba utuangalie, umeregea sana mheshimiwa East, umetuachilia sana sisi youth, umetuachilia baba, umetuachilia Rama Nakuru West.
Kutumba na mwili. Lakini tuko na nguvu ya Mungu. Mungu hakutumba na mwili Bwana, lakini tuko na nguvu. Wewe ni Nakuru huku, Nakuru City. Nakuru City. Nakuru huku si Nairobi. Nakuru City. Vijana ni wenda wazimu. Wanatupima hawa watu. Hawa watu wanatupimaga kila siku. Watoe lake hapa. Wapeleke game park Naivasha. Wapeleke game park Naivasha basi. Wanajiona. Wacha ni wa record. Acha tu wa record. Pia sisi tutawatupa. Kwani ni kesho. Ndio huyu. Wacha tu record. Pia sisi tuko na news. Tuko na news ya kuhadithia.
Toka hapa. Toka hapo. Toka hapo.
Hii watu